Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. O mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na huyu mwenye anaongea mbele yenu hapa ni incoming MCA Orera Ward 2027. Incoming MCA Orera Ward 2027. Watu Orera Ward wamenichokeza na simu. Wananiambia kuna mwizi ameonyesha dalili hatari huko. So niende niwasaidie kwa huyo mwizi. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada nataka kurespond Mr. Speaker kwa hii siasa ya Mbeumo. Mbeumo amepiga siasa hapo Mr. Speaker. Mada umeleta mada mzuri sana kwa floor. Kuuliza ya kwamba Wakenya wajinga wanasema ati Oria warudi kwao. Mimi nataka kuambia hao Wakenya wajinga, education ni very important. Hii Kenya ukisema Oria aende, anaenda wapi? Na hii Kenya kaunti 6 ni za piwa Oria. Kaunti 6. Hata ni wengi kuliko kabila yako. Naona kuja kuongea hapa na mate mzito mzito kama ya kibogoyo. Ati Oria warudi kwao. Wanarudi kwao na wanaown kaunti 6 hapa Kenya. Ujui 6. Unajua ngapi? 5. Wewe unaweza fukuza we ni Mkisii, we ni Mkisii uko na nini tatu, nini? Uko na kaunti 2 na unataka kuvuruga mwenye ako na kaunti 5. Mimi nataka kusema hivi. Oria, nataka kukataza huo Mbeumo. Mbeumo wewe, Nuru Okanga. Hiyo mambo ya kusema Oria watoke Kenya na kabila yako ndio Oria ameandika kazi Eastleigh.
Order, order, order.
Kwanza ni watchman. Watchman huko. Mimi nataka kusema hivi. Au Oria nasikia vibaya sana. Mimi kwa hii Kenya hakuna watu, hakuna ma investors kuliko Oria. Oria ndio wameinvest Kenya. Ukiangalia hii Kenya, ile pahali watu wanajenga sana kwa hii Kenya ni Eastleigh. Na Eastleigh imeandika wa Kenya kazi hata kuliko venye serikali ya Kenya imeandika watu kazi. Ala mtu anakuja hapa anasema ati hao Oria waende kwao. Mimi nataka kuambia wenye wanasema hivyo, hao Oria wenye mnataka kufukuza wako na value Kenya kukuliko wewe. Wewe mwenye unavaa slippers na unakuja kutusi Oria mwenye anajenga ghorofa 25. Huyo Moria mwenye anajenga hiyo ghorofa, familia karibu 5,000 inakula na jina yake. Wewe unakuja hapa na ndevu imejaa avocado ati Oria warudi kwao. Shame on you. Saa hii tukifukuza Oria, wewe uko na pesa ya kuandika hao watu wenye wanafanya Eastleigh. Ukifukuza Oria Kenya, hata wewe mwenyewe unafanya boda, utabeba nani kama si Oria? Wachana na Oria kabisa. William Samoei Ruto ndio president na amewawacha wa invest Kenya. Wewe saa hii Oria wana invest Kenya. Nyinyi wazazi wenu wote hawana pesa, ni waoga, wamekimbia, wameenda kujificha huko nyumbani. So waambie wakuje Nairobi wa invest ndio tufukuze Oria. Hiyo ujinga ya kusema Oria wafukuzwe, Oria ni wa Kenya. Mr. Speaker, nimesikia mtu ameleta mada hapa ya ODM ati Raila hakuenda Kisii. Kwani lazima Raila angeenda Kisii? ODM is a Orange Democratic Movement, si ya Raila Amolo Odinga, ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo hata wewe uko na ruhusa ya kucelebrate 20 years ya ODM hapo kwa bunge, si lazima Raila kuwe. Kwani Raila ndiye anakuja kukupigania? ODM ni wewe inakusaidia, kwa sababu hii Kenya tumeona vijana wenye ODM imesaidia. ODM imetoa Simba Arati wakati alikuwa anakata mboga Dagoretti kwa kibanda, ikamleta mpaka sasa ni gavana Kisii. ODM imetoa Babu Owino kama anashindwa na timu Wanyonyi Westland, imemleta hapa sasa hii Ni mbunge mwenye anafanya kazi vizuri sana. ODM imetoa Sifuna kama Wabukusu wenzake wamemfukuza. Sifuna alikuwa amekataliwa na watu wa kwao. ODM ikamchukua huko, ikamleta hapa, sasa ni senator. Sasa pia amepata nguvu ya kusema sijui ODM nini nini nini. Tutamrudisha huko Bungoma mahali alikuwa anashindwa. ODM imepea ndugu ya nani Otieno Kajwang', kijana mdogo. Wakati watu walikuwa wanafikiria kwa Otieno Kajwang' imeisha, kijana mdogo hakuwa senator. Sasa hii anafanyia watu wa Homa Bay kazi. ODM imepea Boyd Were certificate. ODM imetuma nani? Imetuma huyu kijana mwenye mlikuwa mmechokesha hapa town na kukimbia. Huyu Kasmuel. Sasa hii ako ng'ambo, yeye ndiye ana represent ODM. Mnataka enda na Raila huko? ODM ni yetu. ODM ni yako na mimi. Kwa sababu ODM si ya Raila. Kama ingekuwa ni ya Raila, Raila angekuwa huko na Ida. Lakini juu si yake. Wewe unasema ODM iko na udikteta kwa sababu ulisimama kisungu yako ikakuwa ndogo ukafukuzwa. ODM haidili na wajinga. Hata hapa kwa bunge nasikianga watu wanasema wanataka kusimama na ODM. ODM haina mjinga. Kama Mbuta Lukazu Rigathi Gachagua ndiye anaweza simama kwa TV aseme ODM, ataenda benchmarking ODM kwa sababu ODM iko na machineries. Wewe ni nani hujasoma unataka kusimama na ODM? Sisi hatudeal na school little bwana. Tuna deal na wenye watu ambao wamesoma, watu ambao wanaweza andika constitution, watu ambao wanaweza andika budget, si watu wa Jacaranda wenye wanakaa kwa gunia. Mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, hapa kwa bunge, hapa kwa bunge, hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, mtu mwenye ODM inaweza pewa ticket ni mtu mmoja ama wawili. Oda, oda. Hii bunge watu ambaye ODM inaweza pewa ticket haipiti watano. Mimi kama nywele sosi naweza pewa ticket kwa sababu watu wa Orera Ward wamenipokeza na simu, na watu wa nini, watu wa Mathira constituency wanataka nikuwe mbunge wa Rigathi Gachagua, na naenda kusimama huko na ODM.
Na MCA ya
Orera Ward mahali wataniita sana. Orera Ward ndio nataka sana sana. Kwa hivyo Mr. Speaker, watu wa Orera Ward,
Tunataka
watu wa Orera Ward, nakuja kuwasaidia venye mmenipigia simu. Nakuja kuwasaidia.
Waluhya wanateta hapa.
Lakini nataka msimame na mimi watu wa Orera Ward. Nataka msimame na mimi. Mimi niliwa promise. Ajenda niko nazo tatu. Ajenda ya kwanza watu wa Orera Ward, nikikuwa tu MCA nitawekea kila mtu kisiagi kisiagi kisiagi. Ajenda ya pili, ajenda ya pili, ajenda ya pili,
Utarudisha Nuru shule.
ajenda ya pili, mimi nikikuwa MCA wa Orera Ward, nikikuwa tu MCA wa Orera Ward, lazima watu wote wa Orera Ward wenyewe ndevu. Hiyo ni ajenda namba 2. Ajenda namba 3, mimi nikikuwa MCA wa Orera Ward, watu wote wenye wakusoma lazima warudi shule na basari yangu. Hizo ndio ajenda yangu. Kwa hivyo watu wa Orera Ward msikuwe na wasiwasi. Mimi nakuja hapo na najua huyo Mbeumo pia ako hapo, na nakuja hapo kumtoa. Na kutoa Mbeumo si kazi rahisi. Mtu mwenye anaweza kula kwa Mbuta Lukanzu anakula kwa Ruto, huyo mtu ni mwizi sugu. Kwa hivyo mkuwe na rungu ready. Mtu mwenye anaweza endesha pikipiki kutoka hapa hadi nyumbani.